Women Who Win Movement. Yaani kwa lugha nyepesi yeye ni president and CEO au founder and CEO. Ni mwanachama wa Jacaranda ambaye yuko kwenye rank ya gold au gold Jacaranda member. Lakini yote hayo 9, 10, yeye ni mshindi wa gari, sio gari tu, ni Nissan Murano mwaka 2021. Mabibi na mabwana, ladies and gentlemen, please help me welcome Aminata Katimba. DJ play the news. Wapi makofi ya Aminata and the Game Changers team? Wapi makofi ya Aminata Katimba, mwanamke mjasiriamali? Karibu Aminata, karibu. Wapi makofi ya Aminata Katimba anapokuja on stage? Viongozi, naomba tumkaribishe Aminata on stage. Karibu tafadhali. Naona yuko na mabodyguard pale, sio ya kitoto hii. Karibu.
The Game Changers Team.
Sisi ni washindi na ushindi ndani yetu.
Game Changers Team.
Sisi ni washindi na ushindi ndani yetu.
Yeah. Yeah. Okay. Habari za wakati huu mabibi na mabwana. Kiukweli leo nina furaha kubwa sana. Kama alivyonitambulisha MC, majina yangu naitwa Aminata Katimba, ni mke na ni mama watoto watatu, lakini niko hapa mbele kuelezea baadhi ya changamoto ambazo BF Suma tunazitatua. Nikianza na changamoto za viungo na mifupa. BF. Jamani, I'm so excited. Yeah, ndio maana unaona kama vile yeah, hivyo nina furaha. Nikianza na changamoto za mifupa, watu wengi wanapitia changamoto za maumivu ya viungo na mifupa bila kujali waweze kutumia tiba gani ili waweze kutatua changamoto hizo. Kuna aina nne tu za changamoto ya viungo na mifupa. Aina ya kwanza ni tatizo la osteoarthritis. Hili ni tatizo la mifupa pale ambapo gegedu inakuwa inalika na mifupa inakuwa inakauka, yani inakosa uteute. Changamoto hii kwa mara nyingi huwa inawapata watu wenye umri ambao ni mkubwa, na leo kwa bahati nzuri tunaye mama ambaye aliwahi kutumia bidhaa za BF Suma, alikuwa na changamoto hiyo ya osteoarthritis.
Alikuwa mifupa yake inalika gegedu ambayo ilienda kushambulia mpaka kwenye pingili za uti wa mgongo. Ningeomba nimsimamishe, si mwingine ni Mama Chacha, awapungie mkono, ambaye aliweza kutumia hizi bidhaa zikamsaidia na sasa hivi amepona kabisa. Huyu mama unayemuona hapa ni mama ambaye alikuwa hawezi kuinama, alikuwa hawezi kukaa kwenye viti vya plastiki, alikuwa anatembea na mkanda maalum. Yeye ukimuita alikuwa anageuka mzima mzima. Lakini pia alishawahi kufanyiwa hata upasuaji India, si ndio Mama Chacha? Lakini upasuaji nadhani uligharimu pesa nyingi, si ndio? Zaidi ya milioni 20, milioni 25 anasema. Lakini kupitia BF Suma ameweza kupona, nadhani hata milioni 1 haijafika, si ndio? Kwa hiyo watu wengi huko nje wanahangaika na changamoto kama hizi na hawajui wazitatue vipi, na wengi huwa wanakimbilia dawa za kupunguza maumivu. Zile dawa huwa hazisaidii, lakini at the same time zina athari kubwa sana, kwa sababu zina kemikali ambayo inaenda kuzalisha sumu mwilini. Mnanielewa jamani? Mnanielewa? Okay, changamoto nyingine ya mifupa ni tatizo la gout arthritis. Hii ni pale ambapo uric acid inakuwa imezidi mwilini. Kwa hiyo kupitia kampuni ya BF Suma tunayo bidhaa ambayo inasaidia kupunguza uric acid, lakini vile vile itakusaidia kukuondolea yale maumivu yote ya mifupa. Tuna kahawa nzuri sana ambayo inaitwa Ginseng Coffee. Tuna kirutubisho maalum ambacho kinaitwa Afro Extra. At the same time tunayo kirutubisho nyingine ambayo inaitwa Zaminoko Plus. Changamoto nyingine ya matatizo ya mifupa ni tatizo la osteoporosis. Hii ni pale ambapo mifupa inakuwa inavunjika vunjika. Hivi ulishawahi kukaa au kutembea ukasikia kuna kitu kama kinalia ka kwenye mifupa? Nani alishawahi kusikia? Kama ulishawahi kusikia hiyo hali imekupata, punga mkono. Basi wewe mifupa yako haina afya, umepungukiwa na madini ya calcium. Kwa hiyo BF Suma tunayo bidhaa ambayo inazalisha calcium, ina zinki, ina madini ya selenium pamoja na magnesium ambayo itakusaidia mifupa yako kuweza kuwa imara. BF. BF. Okay, nikiachana na changamoto za mifupa, kwa haraka haraka sana naomba niulize swali. Wangapi hapa mmeshawahi kukutana na watu wana matatizo ya mgongo? Kama ulishawahi kukutana na mtu mwenye changamoto ya mgongo, nyosha mkono juu. Ni wengi, si ndio? Magoti ni wengi, si ndio? Nyonga. Sasa hawa watu wanasaidiwa na nani? Kwa hiyo wote kwa pamoja tukiungana kufanya hii biashara, tutaweza kuwasaidia watu wengi sana huko nje wakaweza kutumia hizi bidhaa na wakapona moja kwa moja changamoto za mifupa walizonazo. Mimi nina ushuhuda. Baba yangu mzazi alikuwa anasumbuliwa na mgongo, pingili zake zilikuwa zinamletea shida, lakini ni ushuhuda mzuri sana, ametumia bidhaa za BF Suma na anaendelea vizuri. Kwa hiyo natembea kifua mbele, nimeweza kumsaidia baba yangu, lakini pia hata yeye ameweza kunisaidia kuniletea watu wengine, nikawahudumia na nikaingiza pesa kupitia bidhaa zetu nzuri kabisa za BF Suma. BF. BF. Okay, naenda kwa wanaume. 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 Nataka niwape za uso. Sema za uso. Za uso. Mnajibu taratibu. Sema za uso. Okay. Wanaume wanasumbuliwa na changamoto za aina tatu. Kwanza, wanaume wanasumbuliwa na upungufu wa nguvu za kiume, lakini pia wanaume wanasumbuliwa na changamoto ya kuvimba kwa tezi dume, lakini pia wanaume wanasumbuliwa na changamoto ya uzazi. Hivi ulishawahi kukutana na mwanaume anahangaika kutafuta mtoto? Wapo eh? Sauti zimekuwa ndogo, wanaume wenyewe wanaogopa. Jamani, wadada, wadada, wamama, wanawake, leo hii unaolewa, si ndio?
Alafu kwa bahati mbaya sana mume wako anakuwa na changamoto ya mbegu changa, mbegu hazina mkia, hawezi kuzalisha yale majimaji ambayo yanasaidia kusafirisha zile mbegu za kiume kufika mji wa mimba. Utajisikiaje? Utajisikiaje? Na raha ya ndoa ni nini? Raha ya ndoa ni watoto. Na statistics zinasemaje? Zinasema hivi, 55% ya wanaume hawapati watoto, sio wanawake. Lakini wanawake ndio huwa tunaoneshewa vidole kwa sababu sisi tunabeba matokeo. Ukiwa na mimba si lazima utaonekana. Lakini 55% ni wanaume, hawana uwezo wa kutungisha mimba. BF Suma tunavyo virutubisho ambavyo vinamsaidia mwanaume kuweza kutungisha mimba. Kwa mwanaume ambaye ana mbegu changa, zipo bidhaa ambazo zitakusaidia. Kwa mwanaume ambaye ana mbegu ambazo hazina mkia. Jamani, nimeshawahi kukutana na changamoto kama hizo. Harriet, simama. Huyu ni wiki iliyopita tu aliweza kushare shuhuda na sisi kwamba amemsaidia baba mmoja alikuwa hana uwezo wa kutungisha mimba na sasa hivi kashamtia mke wake mimba. Raha sio raha. Raha sio raha. Ni raha eh? Kwa hiyo sasa msihangaike huko nje, njooni huku BF Suma, zipo bidhaa ambazo Harriet zitasaidia mwanaume kuweza kutungisha mimba na mke ataweza kushika mimba kwa haraka sana. Niende kwenye changamoto nyingine ya tezi dume. Mnajua changamoto ya kuvimba kwa tezi dume? MC, watu wako wamenuna. Jamani, mnaijua changamoto ya kuvimba kwa tezi dume? Mnaijua eh?
Jamani, mnaijua changamoto ya kuvimba kwa tezi dume?
Sasa ngoja nikupe siri, sawa? Tezi dume ni kiungo ambacho kila mwanaume anacho, sawa? Na kazi kubwa ya tezi dume ni kuzalisha majimaji ambayo ndiyo yanayompa hamasa mwanaume ya kufanya tendo la ndoa, na yale maji ndiyo yanayopelekea kuweza kusafirisha zile mbegu kufika mji wa mimba. Sasa kile kiungo kikivimba, shughuli hakuna tena. Tezi dume inapovimba, mwanaume anakuwa na uwezo mdogo sana wa kuweza kufanya tendo la ndoa. Wanaume, sijui mnanielewa? Na athari ni kwamba tezi dume huwa linavimba kadri umri unavyozidi kwenda, na wanaume ambao wana miaka kuanzia 40 na kuendelea wanakuwa hatarini kupata changamoto ya tezi dume. Kwa hiyo BF Suma tunayo bidhaa ambayo inaitwa Prostate Relax, mahususi kabisa kwa ajili ya kulinyausha tezi ambalo linavimba. BF BF.
Suma. Suma.
Kwa hiyo ukiwa na tatizo hili la kuvimba kwa tezi dume, huna haja tena ya kwenda kufanyiwa upasuaji, kwa sababu athari za upasuaji ni kubwa. Ukishafanyiwa upasuaji, mistake ikifanyika, mambo hakuna tena. Mke wako atakukimbia, hutakuwa na uwezo tena wa kushiriki tendo la ndoa. Lakini pia inaweza ikafika hatua utakuwa unashindwa kuzuia mkojo. Hivi leo hii boyfriend wako, mume wako akienda kujisaidia anashindwa kumaliza ule mkojo, afu ukimpitia pembeni unasikia kaharufu ka mkojo, unajisikiaje? Unajisikiaje?
Asalamu.
Vibaya eh? Haya, twende kwa baba zetu sasa. Baba yako anashindwa kuzuia mkojo, yupo kwenye daladala au anasafiri kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, kila saa ni kazi ya kumsimamisha tu dereva, simama simama, mwisho wa siku mkojo unapita, unajisikiaje? Sasa utajuaje kama wewe una ugonjwa wa kuvimba kwa tezi dume? Kwanza, dalili ya kwanza ni kushindwa kabisa kuzuia mkojo. Ukiona wewe una dalili hiyo, haraka sana kimbia kanunue Prostate Relax kupitia BF Suma, utaweza kutatua changamoto yako. Lakini dalili nyingine ni kukojoa mara kwa mara wakati wa usiku. BF, BF, mnanielewa vizuri eh? Sawa. Wanaume, wanaume, nataka nimalize na nyie. Vijana mnanisikia?
Ndio.
Ehe, mwanaume sasa hivi unaweza ukawa unajisifu, Una uwezo wa kufanya tendo la ndoa, sawa eh? Lakini ukawa na wanawake wengi ukajiona wewe ni bonge la rijali, na kuhakikishia utakapofikisha miaka 40, 45, 50 una hatari ya kupata ugonjwa wa tezi dume. Kwa sababu yes, kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Kwa sababu unapokuwa unashiriki tendo la ndoa na wanawake wengi, kuna hatari ya bakteria kuendelea kuzaliana na wakaja wakakusababishia tezi lako kuvimba. BF. Kwa hiyo usijisifu kujiona una wanawake wengi ukafikiri labda ni ufahari, lakini una hatari ya kuja kupata ugonjwa wa tezi dume.
Aise.
BF.
Suma.
BF.
Suma.
Nakuja kwenye nguvu za kiume. Nguvu za kiume.
Kiume.
Naongelea upungufu wa nguvu za kiume. Upungufu wa nguvu za kiume unawakumba wanaume wengi. Kuna ambao hata hawajui kama wana matatizo ya upungufu wa nguvu za kiume. Kuna wanaume ambao hawana pesa. Si mnawajua eh? Si mnawajua? Wale wanaume bwana huwa wana msongo wa mawazo. Wale wanaume huwa wanawaogopa wanawake kwa sababu wanaamini wanawake wanapenda pesa, lakini si kweli. Mwanamke anapenda shughuli, umshughulikie kweli kweli, pesa inakuja baadaye. Ndiye.
Wapi makofi ya Aminata jamani? Anapasua.
Sasa hawa wanaume wanaogopa kuwatongoza wanawake wakidhani kwamba hawawezi kushiriki bora tendo la ndoa, kumbe wana hofu ambayo imesababishwa na kukosa na nini? Ehe, nimemwona shemeji yangu hapa, nimekumbuka kitu kimoja. Shemeji yangu simama. Ehe, huyu ni shemeji yangu anaitwa Mr. Harry Mgani. Shemeji yangu bwana, maisha yalimpiga. Maisha yalipompiga akawa anaogopa kutongoza wanawake, akiamini kwamba hawezi kufanya mambo. Anaogopa, anasema mimi nitawapatia nini wanawake? Sawa eh? Lakini kuna bidhaa moja ambayo aliizindua yeye mwenyewe mwaka juzi, mwaka 2019 aliizindua na alienda kuitumia. Jamani, shemeji yangu huyo sasa hivi anapeleka moto.
Aise.
BF.
Suma.
BF.
Suma.
Jamani, tunaongea afya, si ndio eh?
Ndio.
Tukiongeaga afya huwa hatuoni aibu. Tunaongea afya tuweze kusaidia kaka zetu, waume zetu, baba zetu, si ndio eh?
Ndio.
Tunaongea kuhusu afya. Kwa hiyo ukiwa unaongea kuhusu afya, hutakiwi kuona nini? Aibu. Jamani, uongo uongo? Kweli eh? Wanaume na wakwaza na wasaidia. BF Suma tuna kahawa ambayo inaitwa X-Power Man Capsules. Hii kahawa bwana inakupa nguvu ya kutosha, inakupa uwezo wa kuweza kufanya tendo la ndoa kwa muda mrefu bila kuchoka. Inaondoa pia msongo wa mawazo. Niwape ushuhuda.
Tupe.
Niwape ushuhuda.
Sema tupone.
Kwanza kabla sijawapa ushuhuda, sawa? Wewe mwanaume ambaye unajiona kwamba una uwezo wa kutosha, hebu kaijaribu X-Power Man Capsules, alafu ndio utajipima, hivi nilikuwa na uwezo au nilikuwa nadanganya? Na ninakuhakikishia baada ya kuitumia X-Power Man Capsules, lazima mke wako akugande kama ruba. BF, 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 BF.
Suma.
Suma.
Vijana wa kiume mnanisikia?
Ndio.
Kujichua kuna madhara ya kusababisha upungufu wa nguvu za kiume. Unapojichua unapelekea ile mishipa midogo midogo inayosaidia uume kusimama inakufa. Kwa hiyo ukija BF Suma, kama umeshawahi kuathirika na masturbation, BF Suma tutakusaidia kuweza kutatua changamoto yako na kila kitu kitaenda safi. Tena raha ya BF Suma ni nini? Unapona nguvu za kiume, at the same time unaingiza pesa. MC, mimi naomba niishie hapa. Asanteni sana.
Wapi makofi ya Aminata Katimba? DJ.
BF Suma